Karibu katika chaneli yako ya Familia Bora. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kupata ujauzito baada ya upotevu wa ujauzito wa awali ni swali jingine ambalo akina mama hupenda kujiuliza endapo alipatwa na upotevu wa ujauzito ikiwa changa. Je, ataweza kupata tena? Wapo ambao ni majasiri huendeleza mapambano, lakini wapo pia ambao hupata hofu na wasiwasi mwingi. Na wasiwasi huo hutokana ni mara ngapi kaishapoteza mimba changa. Kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kupata ujauzito tena baada ya upotevu wa mimba changa, kwani zaidi ya asilimia 85 ya wanawake waliojaribu mara moja baada ya kupoteza mimba changa waliweza kupata ujauzito na kwenda kujifungua salama. Kupoteza mimba changa haina maana kwamba mama ana tatizo la kupata mtoto, ijapokuwa asilimia ndogo ya wanawake wanaweza kupata upotevu wa mimba changa unaojirudiarudia mara tatu au zaidi. Na jambo ambalo linashauriwa kitaalamu, endapo mama kapatwa na upotevu wa mimba changa zaidi ya mara mbili mfululizo, ni vyema akaachana na jitihada za kuutafuta ujauzito huo na badala yake akaamua kutumia uzazi wa mpango na kisha akawasiliana na wataalamu wa afya ili waweze kutambua upotevu huo wa mimba mfululizo, chanzo na tatizo lake ni lipi, kwa sababu si jambo zuri mama akaendelea kupoteza ujauzito wa pili, wa tatu na kuendelea pasipo vipimo vyovyote, pasipo ushauri wa kidaktari. Ina maana endapo hatafanya hivyo, anafanya afya yake, anaiweka afya yake rehani na hata inaweza ikampelekea kifo, kwa kuwa kila mwanamke hafanani pale inapotokea tatizo la upotevu wa mimba changa. Kumbe ni vyema kafanyiwa uchunguzi, atakapogundulika tatizo lake hasa ni lipi, ushauri pamoja na matibabu yatakapofanya kazi vyema, mama anajikuta kaishaondokana na tatizo la upotevu wa mimba zingali changa. Jambo la msingi ambalo akina mama wengi wanaipasa kutambua ni kwamba kama imemtokea kapoteza mimba ingali changa na ameenda hospitalini bado anahisi tatizo halijatatulika, ni vyema akatuliza akili yake akaachana na swala la kupata ujauzito mapema na akaenda kufanya hata mambo mengine, kuendelea na kazi nyingine itakayomfanya awe bize sana, itamsaidia sana katika kurudisha afya yake ya mwili na kumfanya imara kwa mara nyingine. Hivyo hata pale atakaporudi kwa mara nyingine ili aweze kupata ujauzito, haitakuwa kazi ngumu kwake. Yote katika yote, yote anayesikia ujumbe huu, ninamtakia mafanikio mema katika jitihada zake za kupata ujauzito. Yeyote anayenisikiliza muda huu, endapo alikuwa na uhitaji mkubwa wa kupata ujauzito, ninamwombea huko aliko aweze kufanikisha na Mwenyezi Mungu akamsimamie katika mipango yake hiyo. Asanteni.